Why Me sehemu ya 8. Let's do agreement. Itakutuma kwenda mbali kidogo na hapa. Na mwanangu je? Baada ya kurudi utampata mwanao. Kuanzia sasa utakuwa silaha yangu. Na kutuma kwenda nchi za Zarazula. Safari hii iliandaliwa na alfajiri ya siku hiyo tuliondoka na kikosi changu cha ugaidi cha baba chenye idadi ya watu 6, wanawake wakiwa 4, wanaume 2. Masaa 7 yalitosha kuingia kwenye ardhi ya Jamhuri ya Watu wa Zarazula kwa kupitia boti iliyotufikisha pembezoni mwa kingo ya Sarapara, mji mkubwa wa Mgongwe nchini humo. Tulipokelewa na wenyeji wetu waliowasili eneo hilo masaa machache baada ya sisi kuwasili. Karibuni, na imani maelezo ya kazi mmepewa, aliongea mkuu wa msafara upande wa wenyeji wetu. Ndio, tumeelewa. Jambo jema. Basi tusipoteze muda, Innocent. Tuliingia ndani ya magari na kuondoka eneo hilo la bandari. Masaa machache mbele, gari lililokuwa linaongoza msafara lilipunguza mwendo kidogo. Mwisho tulisimama na Ezekia alitaarifu na radio call. Ezekia ndo alikuwa mkuu wa kikosi hiko. Tumefika eneo la tukio. Naomba mfuate utaratibu nitakaowapa. Sawa chifu. Tulitoa bastola ndogo ndogo na kuanza kupakia risasi. Baada ya dakika chache tulifungua mlango na kutoka ndani ya magari. Mbele yetu kulikuwa na nyumba kubwa. Kwa muda huo nchini Zarazula ilikuwa saa 2 ya usiku. Tulikuwa tunatofautiana masaa kwa kiasi kikubwa. Tulipofika mlangoni tuliingia na mlango kwa teke. Familia ilikuwa ya baba, mama na watoto watatu. Walikuwa mezani wakipata chakula. Walikuwa wakisali kwa lengo la kushukuru kabla ya kuanza kula. Ezekia alichomoa pingu na kumweleza mwanaume aliyekuwa mezani anajiandaa kula yeye na familia yake. Kwa utaratibu, naomba ujifunge mwenyewe hizo pingu. Wewe ni nani? Mwanaume huyo wa makamo aliuliza swali, huku mke na watoto wake wakitetemeka. Hatuna muda wa kuulizana maswali. Jifunge pingu na tuondoke kwa usalama wa familia yako. Niahidi kuwa familia yangu itabaki salama, hamtaifanyia ukatili wowote. No, John mume wangu, usituache. Mke aliongea kwa sauti ambayo ilidhihirisha hofu iliyotanda mwili wake. John alinyanyuka na kuchukua pingu, kisha akajivesha, macho yake akitizama familia yake. Mchukueni pelekeni kwenye gari. John mume wangu, John mume. Usijali mke wangu, watunze wanangu Joeli na Joeli Nata. Tulitoka nje ya nyumba ya John. Ichomeni nyumba nzima, hakikisheni hakuna kinachobakia. Sawa Angel? Ezekia alinieleza huku akizidi kumkokota John kwenda kwenye gari. Nilishangaa, nikabaki nikiduaa. Alikuja kijana mwingine na kunieleza sasa ninaweza kuanza. Mkononi mwake kukiwa na kamera akihitaji kuanza kurekodi. Nilikumbuka kauli ya baba, ukienda kinyume basi atamuua upo wangu. Wewe, hebu anza. Nilikabidhiwa bomu na kuelekezwa nilitupie ndani. Muda wote kamera zikirekodi. Nilihisi baba ndiye aliomba jambo hilo. Nilibonyeza batani nyeusi, sauti na mwangaza wa moto ulionekana ukiadhibu nyumba hiyo. Mwili wangu ulijihisi kama nina ganzi. Muda huo ving'ora vya gari za polisi vilisikika na mashambulio ya risasi yalianza. Nilianza kukimbia kuelekea kwenye magari ambayo kwa muda huo yalikuwa yameshaanza kutembea. Kwenye harakati za kukimbia nilipigwa risasi ya mguu. Macho yangu yalishuhudia wenzangu wakitokomea na magari.
Mwili wangu ukipata mateso ya kujisogeza hapo chini ambapo nilianguka. Msiniache, msiniache please jamani. Ila sauti yangu haikufua dafu mbele ya spidi ya magari. Upo chini ya ulinzi. Unaweza baki kimya ama kumwita mwanasheria wako utakapofika eneo la polisi, sawa? Sauti ya askari wa kiume ilinieleza na kumuita askari wa kike aje kunifunga pingu. Nilinyanyuliwa kwa haraka, nilifungwa pingu. Gari za zimamoto walijaribu kuokoa nyumba ya John. Wakati huo ilikuwa imeshateketea sana. Nilitoa ndani ya gari aina ya Toyota. Macho yangu muda wote yalibaki yakitizama nyumba inayoteketea, nikiwa naona kama ni ndoto. Leo nimeua kwa kuchoma mama na mtoto ambaye ni sawa na binti yangu Hope. Nafsi hakika ilizidi kunisuta. Nilijionea aibu nafsini mwangu. Baada ya dakika kadhaa gari iliwashwa na kuondoka eneo lile. Maumivu yalizidi kuadhibu moyo wangu na damu nyingi. Kamanda, huyu binti tunampeleka hospitali. Anaonyesha kaumia sana, damu zinamvuja. Achana naye gaidi huyo, hata akifa hakuna hasara, maana hata yeye haoni hasara ya kuondoa uhai wa watu kwa manufaa yake tu binafsi, alijibu kamanda wa kikosi hiko alikuwa ameketi kwenye siti ya pembeni mwa dereva. Gari ilichochea kasi. Niliona hakuna tena wa kunitetea mimi na maisha yangu sasa. Tulifika eneo la kituo cha polisi. Nilishushwa na kuingizwa ndani haraka. Mpelekeni moja kwa moja upande wa mbingu huko, akakutana na malaika wa adhabu. Afande alinikokota kwa haraka, mguu ukizidi kumwaga damu. Mfungeni hapo kwenye kiti. Sauti ya askari wa kike aliyejiziba uso, mkononi alishikilia nyundo na mkasi. Nilifungwa mikono na miguu kwenye kiti cha chuma. Chumba kilikuwa kinatisha sana. Kila sehemu kulikuwa kumetapakaa damu. Vifaa vya mateso vikipamba kuta za chumba hiko. Kiza na mwanga hafifu wa taa kilizifanya chumba hiko kiitwe mbingu ya Jehanamu, na wamiliki wa chumba hiko wakiitwa malaika wa adhabu. Waliniacha ndani ya chumba na wao kutoka nje, wote kwa takriban ya siku mbili. Mguu ulianza kuvimba sana, maumivu yakichukua nafasi yake. Nilikuwa na mengi kichwani, hasa hatima ya mwanangu Hope. Kama nikishindwa kutoka katika nchi ya Zarazula, nilianza kuamini huenda ni baba tu kwa ila zake ameamua kunipoteza kabisa na kuniweka mbali na mwanangu. Nilipata shida sana nilipokumbuka alionifanyia baba yangu. Swali la uoga, je, Hope atamfanya hivyo hivyo kama alivyonifanya mimi? Nilibaki na mlaumu Mungu wangu aliye juu. Kwa nini kila kukicha mimi tu? Yaani ni mimi tu ambaye sina muda wa kufurahi. Furaha yangu mpaka machozi ya jinsi yanataka mapumziko kwa muda kidogo. Jamani, njooni, mguu wangu unaniuma, unaniuma sana. Nilipoona maumivu yananizidi, niliona ni heri niombe msaada, ingawa hakuwa na roho ya kunisaidia kwa kile walichokiona na kuamini mimi ni gaidi tena wa kimataifa. Nilizidi kusalia ndani ya chumba hiko mpaka siku ya tatu yake asubuhi. Na imani wajua tunachohitaji kusikia kutoka kwako, na hatuna muda wa kupoteza. Samahani dadangu, naomba mnisaidie kwanza, mguu wangu unaniuma sana. Mguu wako unakuuma, ila moyo wako haukuumi juu ya familia ndio iteketeza kwenye moto. Familia ya Mheshimiwa John. Haya, Mheshimiwa John nimempeleka wapi? Mheshimiwa? Nilishtuka sana, maana nilijua mtu aliagizwa kukamatwa alikuwa ni raia tu wa kawaida. Naomba unieleze binti, Mheshimiwa John kama yupo hai au naye mshamuua? Dada, mimi sijui chochote kuhusu John na wala sikufanya hii kwa matakwa yangu. Askari Kanzu alinitazama sana kwa macho ya hasira pasi na kuzungumza neno. Aligeuza shingo yake na kumtazama askari mwingine.
Nipatie chuma ya moto hapo jikoni. Naona leo tuna nyama ya kubanika. Askari Kanzu aliomba chuma cha moto. Alipogeuza shingo kwangu, akujiuliza mara mbili. Alikamata mguu uliopigwa risasi na kuipachika ile chuma juu ya kidonda. Nilipiga kelele sana za kilio, tena kilio cha maumivu, ila kilikuwa ni kama koki ya kuongeza hasira zao. Walinichoma sana. Maumivu niliyokuwa nikiyasikia ni zaidi ya uchungu wa kumzaa mwana. Kwa siku 3 risasi ikiwa mguuni mwangu, sumu yake ilizidi kuniumiza na kusambaa kwenye kila eneo la mguu wangu. Sasa nadhani tutaweza kuongea lugha moja, ama tuzidi kukuelewesha ili tuende sambamba. Nilitingisha kichwa kwa maana sihitaji endelee tena kunitesa. Ila kila nilipokuwa namkumbuka mwanangu Hope, niliamini uwezo wa kutoka na kumuona tena sio wa kuomba, bali ni lazima nimuone mwanangu. Nilipiga moyo konde na kujifariji. At least kuna jambo la kulipigania mbele ya uhai wangu. Nilizidi kuganda na kutetema ndani ya kuta za mateso. Nguvu zikizidi kuniisha, pumzi zikigoma kuingia ama kutoka puani na mapafuni pia. Nilitamani kuita msaada, ila hakuna mtu ambaye angeweza kuisikia sauti yangu. Nilikuja kushtuka baada ya kumwagiwa maji ya moto mapajani. Jamani, naungua. Hebu tueleze kile unachokijua wewe. Mimi mbona sina mahusiano na magaidi hao? Nilifosiwa kufanya hivyo kwa ajili ya mdogo wangu. Unaweka kile usemacho, maana tumechoka kucheza na wewe. Ninachokuambia afande, hakuna kilichokuwa na chembe ya uongo kwa mateso yote haya mnaonipa. Walinitazama sana. Baada ya muda, mlango ulifunguliwa na mtu akiwa na sahani iliyofunikwa aliingia. Alikuja moja kwa moja na kuweka chini ya miguu yangu. Waweza kumfungua mikono yake sasa aweze kula. Nilifunguliwa mikono miwili. Nilifunguliwa mikono, mwili ulitetema, ila tumbo lilitamani chakula. Kwa haraka nilishuka kutoka kitini na kuikalia sawa chakula, maana nilikuwa na zaidi ya siku 3 sijatia hata punje ya mchele tumboni. Hakika niliufinya vyema mpunga uliosindikizwa kwenye safari yake ya mwisho na samaki, huku mboga za majani aina ya mchicha zikiwafunika kwa juu. Baada ya kumaliza niliomba maji, bila kusita walinikabidhi. Nilichamba koo na kusindikiza wali vyema tumboni. Walinieleza kwamba naweza kurudi kwenye kiti. Niliamua kutii amri bila shuruti. Waliendelea na shughuli zao za kusafisha vifaa vyao vya mateso. Nilihisi sasa nimepewa likizo ya maumivu makubwa. Ghafla nilianza kusikia tumbo linaniuma. Kwa mwanzo nilihisi labda kwa kuwa sikula kwa muda mrefu ndio maana tumbo linaniuma. Ila muda ulivyozidi kusogea tumbo lilizidi kukata. Nilijikuta nguvu zikiniishia mpaka nilipoanza kugaragara chini. Unaonaje chakula chetu? Naombeni maji tafadhali. Waliagiza mtu achote maji, kisha kiongozi wao aliinama na kuonyesha nia ya kunipatia maji, ila alimwaga chini na kuniomba nilambe. Sakafu iliyojaa damu na uchafu wa kila aina. Sikuwa na aibu mbele ya uhai wangu. Niliona bora nife kuliko kuona kinyaa. Niliamua kulamba huku machozi yakinitoka, yakionea huruma swala la utu wangu. Na imani umeona ladha ya kifo na umeelewa kuwa tupo serious na tunachotaka kutoka kwako. Nipo tayari kusema. Vyema. Antidote ya sumu tuliyompatia. Nilionyesha kimiminika kichungu sana mdomoni kilichokuwa kimefungwa kwenye kichupa kidogo. Baada ya dakika chache nilianza kupumua vyema, ila mwili ukiwa una nguvu kabisa. Nilinyanyuliwa na kuketishwa tena kwenye kiti na kufungwa kamba. Nilitembezewa mijeredi ya kutosha, wakisema inaniongezea nguvu. Nilimshukuru Mungu kwa yote na kuona sasa ni muda wa kumkabidhi maisha yangu.
Kwa lolote takalonikuta ndani na nje za Azula, tumaini la kumwona mwanangu niliona haliwezekani tena. Hakuna siku niliyoshinda pasipo maumivu, damu na maneno ya vitisho. Hakuna mtu kati ya kundi letu aliyekuja kuulizia ama kuhitaji kunitoa. Jambo hilo lilifanya nione kweli dunia ya maumivu ni ya peke yangu sasa. Nilimtazama yule askari asiyekuwa na huruma kwenye swala la kutimiza majukumu yake. Naomba nikueleze ukweli, ila please naombeni msiniue. Nina mtoto anayenisubiria nyumbani. Sihitaji kufa hapo ugenini bila kumwona tena mwanangu. Kama tutazungumza lugha moja, hakuna binadamu anataka kumuua binadamu mwenzake. Alizungumza hivyo yule askari. Niliamua kumweleza kila jambo. Nilikubali kuchezea kamari maisha yangu na kusema nipo tayari. Kama kweli hilo ndo litaniweka huru, ama baada ya kuambia ukweli huenda nikawa sina faida tena, wakaniulia mbali, yote sawa. Ya. Huu ndio mwisho wa sehemu hii. Tukutane katika sehemu inayofuata, tujue ni kipi kiliendelea kumkuta Angelika na aliuvukaje huu mtego ama alinasa.